Simon Kibe, big up Simon Kibe mazee. Sasa nimekuwa na cheki kuna story ina surround huyu journalist Msapere anaitwa Simon Kibe. Simon Kibe saizi vile tunabonga alifutwa mboka, na ile reason ilifanya afutwe mboka, nikiangalia angalia kitu watu wanasema ni ati ni exploitation. Aya, sikia mahali exploitation inakuja. Simon Kibe alikuwa anafanya kazi Inooro TV, na hiyo mtaa alikuwa na show tatu, yaani kutoka Friday, Saturday, Sunday alikuwa na show tatu. Show ya kwanza ni ya story ya jela. Kama wewe uko jela unamshtua ama mnapanga vile ataenda jela kusikiza na kuair story ya mtu fulani. Ya pili kuna show inaitwa Ulienda Wapi? Yaani unacheki vile watu wanakuanga na marelatives wenye walipoteanga hawajaipatikananga. So ukiongea na Simon Kibe alikuwa anakuokolea kupata huyo mtu wako mwenye alienda mbali. Hiyo ni show ya pili. Show ya tatu ni ya story za disability, ya kusema that kama uko disabled bado unaweza fanya vitu, si lazima ati ukae tu hivi unaombaomba sababu uko disabled. So alikuwa anaenda anacover watu wenye disabled wakifanya kazi zao za kila siku. Lakini sasa penye story ya exploitation inakujia ni ati for you kukua aired kwa hizi show zake, kuna watu wanasema ati alikuwa ana exploit watu, so lazima kwanza ulipe maganji. Na pia sasa penye naona maganji, ile noma kabisa inakujia hapo kwa maganji ni ati watu wengine hata despite kulipa hakuwa ana air story zao, unacheki. So ujue mahali penye amepatiwa kazi, hiyo ni private entity, hiyo ni kazi ya msee, wacheki. Hiyo si kama ati yuko public office ati vile unaweza sema hao majamaa wanakulanga do, nipe 5K nikuharakishie passport, nipe 3K nitolee good, una get, yani hivyo hivyo. So Kibe mwenyewe akibonga now that hata hizi stories za kuexploit watu si stories za ukweli, ni story tu ziko tu, although nimeona mpaka mastori refu. Kibe alikuwa anasema aje, mtu asichukue hard work yake for granted, kwa sababu hii ni God given talent mazee, ni kitu yenye ameifanyia kazi for long, so yeye taka mtu akichukulia for granted. Anasema sasa akiendelea anaambia watu ni pia mnafaa mkiwe wanaume, na si wanaume tu, wanaume courageous. Kwa Kisapere wanaitwa jamba. Exactly, hata Ubazenga ako na TV inaitwa Jamba. So anasema be a man, kwa sababu hata mimi I am a man. Unanipata? So hiyo story ya Simon Kibe mazee, mnaichekiaje? Na wewe ushaimu encounter? Mimi nishaimu encounter back in 2019. Hiyo time nilikuwa nauzanga viatu pale Bata ya TRM. Alikujanga hapo hivyo 2019 tu, nikamsukumia mandula zake, Bazenga akaingia ingia. So mimi interaction yangu na yake haikuwa ati ni big deal, ati haikuwa na mambo mingi, but nataka kujua nyinyi mmemchekiaje one on one. But amesema yeye lazima ataendelea na kazi, mkwange mnampata kwa ma platforms zake zote, Facebook, YouTube, Instagram, iko kila mahali.